Okay, welcome ladies and gentlemen to my YouTube channel. Here we go, MIKEANN'S Reaction. Thank you for your great support each and every time, guys. If it is your first time to view my video, please remember to sub, to like and to comment on my YouTube channel. Guys, do you know that today President William Samoei Ruto was in Eldoret, na pale Eldoret kwa hakika naweza sema kwamba kizaazaa kilijitokeza kwa sababu wanasema ya kwamba ulituahidia vitu vingi na hujaweza kutimiza. So watu wanamwambia kwamba aache kupeana ahadi ambazo haziwezi timika. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, please, please.
Sasa Eldoret, kazi yenu mtakuwa mnakuja kutafuta bibi, lakini mambo ya matibabu na afya tutamalizia Kakamega. Tumeelewana jameni? Ama mnasemaje watu wa Butere? Tumeshakubaliana? Na nikiongea na nyinyi leo jioni, mimi naenda kuongea na huyo contractor, tayari yako pale, na nimempatia 9 months amalize hiyo, kukamilisha hiyo hospitali, ndio sisi tutengeneze mambo yenu ikae sawa sawa. Sawa. Mnajua ya kwamba tunajenga special economic zone hapa. Tuko na moja hapa Jablaske na tuko na ingine hapa Rivatex. Si namna hiyo? Yes. Hiyo both of them zinaendelea saa hizi, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Sawa sawa. Mambo ya housing inaendelea sehemu hii, masoko inaendelea sehemu hii, barabara tumetangaza zingine juzi. Mjumbe wenu anajua, wajumbe wote wanaelewa sehemu hii, kwa sababu mbali na kuwa na ile Southern Bypass ambayo tunataka tuikamilishe, pia sasa tumepangia ingine bypass ya Eastern sehemu hii, ndio tuondoe msongamano katika mji wetu wa Eldoret. Pia nimesema ile barabara kutoka airport tuifanye iwe leni 4 ama 6 kutoka huko iende mpaka ipite Eldoret iende.
Hey! Mumeamua hamjaamua? Eldoret mmeamua hamjaamua? Mumesema ni two term. Two term ya William Ruto asongeshe Kenya mbele, tufike Singapore. Mimi nimekuja kuwaambia hapa Eldoret, kwanza kabisa, sababu mnajua William Ruto ni ndugu yetu. Tukifika hapa na Papa wa Roma na huyu Faruk na hawa viongozi wote wa Kenya, sisi tunajisikia amiga amiga kabisa, amiga amiga kabisa kabisa kabisa. Ama hatuko nyumbani? Tuko nyumbani, sababu Eldoret is now a city in Kenya. Na Eldoret ikiwa city imejumuisha watu wa jamii zote za Kenya. Nimesikia
Okas kit nekamwa? Maokas. Kamwa kutit kale ii okas o. Korik chekitenye eng Eldoret eng yu ko 5,000 sahi che nekit korok. Mi 10,000 cheketou. Korichoto tugul kitechei kobo lagokchok achek chu kimi yu. Okase? Makomi koret neteketilchin chito eng olimbo gaa olin. Koret eka 5 ngetilchi lagok somok koek eka ata? Maek eka 1? Kijiji anan ma kijiji? Ko kitou kijiji eng olin ii, okas boisiechu ak chepyosok. Matotil koret eng olimbo gaa. In fact, kapkirwok ne ameche sikorwoch murechu akot Brian ak biikab Ibini ko ole kituitos mbaret eng olimbo gaa olin kotuiyo sikibat kechengchi toroktet neo neiboti kochuti akoi. Keng'et korik kituiyo sikemeny yeto yekimenyei. Kinde sukul, kinde sipitali, keib factory konyo yotok, keib koroito age konyo yotok, ko sikenyoru kelchin amu ngot keba bani kibendi nguni ni kipchee koret, kepchee, kepchechin, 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 ko kobeny komakomi ole keng'ete in ole kekole kiy kot keam anan ole keyoe tany kot kekei.
Okas boisiek, kapkirwok nebo betuni no. So koib emet. Amameche situn ole mamwoiwok. Kamwoiwok alechok matotil koret. Ongebwa kemeny Eldoret ini. Kor chu kiteche eng Eldoret ini. Ngot ko mutai kokwek chemanyo omeny, otinye makosa. Siomwoiwo nguno atelel. Obwane nyomeng'isiei anan omi shamba olin? Obwane? Ois. Kimenye omeny Eldoret. Ain koko kichiriti ak murechu kelen kimeche koik city. Omeche koik city nenyokomenye ng'o? So ong'etu ngin atebwet olin akoitune cheloen, ko ng'o nekeche komeny city? Obwane nyomenye city, Brian kas nguni. Koto makas kele kenyi iwe Cheploch kokeny inyendet ibi. Ako mi Eldoret kotengeni eng yu. Ngiwe kot kobarin mopchoei, konye ites akinye, itech kit age eng yo, kotech age, kotech age, kotech age, kotech age. Ketech kokararanit, ak ketech oli tugul. So, kamwoiwok ng'oliot agenge, kalechok affordable housing ini okere aborchinigei, ko amu angen ale ngot ko makiyai kounotok, ko kobeny komakomi koret ole kiboti. Ko komakomi koret ole kiboti, koit bananda. Okase so.
Lucy Kibaki alituambia my dress, my choice. Sijakataa. Hata mimi ninavaa. Wazazi sana sana sisi wenye tumezaa watoto wasichana, tufundishe watoto wetu wasichana kujivaa. Wacha kuacha mtoto ametoboa kitovu. Anatoboanga kitovu nini? Urembo, mwanaume atakupenda hata kama unafanana aje.
Ndio.
Hata angalia kitovu.
Hey, hata kama wewe ni mblack.
Mtoto ametoka na nguo ndio hii. Amefunika, hata matiti haijafunikwa. Chini naye siwezi sema. Kesho atarepiwa hapa, alafu unaenda kustaki ati amerepiwa. Na yeye ndiye ametoka uchi, anaonyesha watu uchi yake. Unatembea, kitovu umeacha nje, nywele umeacha nje, kila kitu umeacha nje. Unaachia nani?
Hey.
Kwani uchi yenyu mnatafutia nini?
Ndio.
Mnatafutia nini kwa uchi?
Hewa.
Nini muhimu ambayo mnaonyesha?
Unapata mtoto.
Mnaonyesha vifo tupu, madudu. Umetoka unaenda kanisa, umevaa miniskirt, umevaa longi, imechora mbele imetoka, alafu huku umekaa pastor akuhubirie. Pastor atahubiri mwili yako ama atahubiri neno inakupeleka kwa Mungu? Umetoka sasa matako unatupa tupu, unaenda kutoa sadaka. Unatupia nani matako ukienda kutoa sadaka? Unataka kuua bishop? Unataka kuua pastor? Unataka walimu wakufe kanisani? Alafu kesho wanatangaza ati mchungaji amekula kondoo. Amekula kondoo na kondoo ndiye alimwambia. Kondoo ndiye amemwambia soma lebo, niko sawa. Huku kila kitu iko right. Alafu akishakulwa ati mshindwe nyinyi wadada.
Washindwe.
Na ukitaka kwenda kuuza hiyo mali yako, enda upark hata town. Hata wapi. Huko itanunuliwa, kuna maumbwa zimengojea kubweka. Rais Ruto, ukae kujua walimu wanaenda kugoma, na we unazunguka ukienda kuambia watu hii unajenga, hii umeahidi, hii utafanya. Ukifika Kisii unaongea hivi, ukifika Mombasa unaahidi hivi. Jana ulikuwa Eldoret uliahidi hivi. Unaenda kufungua Eldoret ati city. Ungejenga Eldoret, ujenge mashule, ulete mahospitali, hata barabara kuingia Eldoret, hata barabara ya kuingia kwenyu kwenyewe. Eldoret haisikilizani na city. Eldoret Bado ni kama kijiji. Wewe mwenye uliongea kwa Raila vibaya, Raila anakushinda Ati Raila amezoea kulipwa, Raila amezoea kukaa kwa damu za watu.
Ndio, mwambie mara 10.
Raila ameshaua mtoto wa
Okay guys, let us proceed. Today William Ruto amekuwa pale Eldoret, na akiwa pale Eldoret umeona kwamba ni hard time gani ambayo anaipitia, because people from Eldoret, tunajua kwamba Eldoret ni county ambayo iko na kabila tofauti tofauti. People are living there, is a town, and you know that town inabeba watu tofauti tofauti. But sasa according to the people's statement, wanasema ya kwamba is a high time William Ruto aache kupeana ahadi ambazo anajua kwamba hatazitimiza kamwe, na wanasema ya kwamba aliwaidia vitu vingi zaidi ambavyo hajaweza kuvitimiza jinsi alivyoviahidi. Na kingine wanasema ya kwamba iwapo ataweza kukamilisha vile vitu ambavyo aliviahidia, kwa hakika wataweza kumrejesha ama wataweza mpa kura itakapofika mwaka 2027. Then wengine wanasema ya kwamba tumeona ya kwamba alikuwa kwenye kanisa moja pale mji wa Eldoret, but sasa kuna wengine wakawa wanaimba kwamba William Ruto ni katili, ni muongo na ni president ambaye kwa hakika amekuwa na ahadi nyingi zaidi ambazo kamwe hajaweza kuzitimiza. Na pia lingine wameweza kusema ya kwamba if hataweza kutimiza those ahadi ambazo aliziahidia, kwa hakika hatakuwa na ugumu sana itakapofika mwaka 2027. Lingine ni kwamba alikuwa na watu tofauti tofauti kwenye serikali, kina Jonathan Bii, the governor of Uasin Gishu amekuwa pale, the senator of Uasin Gishu amekuwa pale na watu wengine tofauti tofauti. Then wanasema ya kwamba wamejikuta pabaya kwa sababu walikuwa wanaambiwa na raia ya kwamba walikuwa na ukatili ama walikuwa wanajinufaisha wenyewe tu, na vitu vingi ambavyo wameweza kuzungumzia pale imekuwa ni kana kwamba ni kinaya, kwa sababu wanakataliwa na wana chochote ambacho wanakisema kinakuwa ni kana kwamba ni mshale wao wenyewe wa kujidunga, kwa sababu chochote ambacho wanasema kinakuwa against them. Na lingine ni kwamba wakawa wanasema ya kwamba is a high time president afanye kile ambacho alikiahidia kukifanya, la sivyo ajue ya kwamba kura ya Uasin Gishu ataweza kuikosa. Even though, okay, we know that William Ruto here is the home ground, naweza sema hivyo kwa sababu William Ruto anatoka Uasin Gishu na hapa ni nyumbani ambapo, ama Uasin Gishu ni nyumbani ambapo ilipaswa akaribishwe kwa mbwembwe, akaribishwe kwa fujo, akaribishwe kwa ule uzuri kwa sababu yupo nyumbani. But imekuwa ni kana kwamba ni tofauti sana, kwa sababu amekuwa na hard time kuweza kukaribishwa ama kupewa that home welcoming, kwa sababu tuliona nikikombea ule mkutano wake na mkutano wa wiki jana ya Edwin Sifuna, kwa sababu Edwin Sifuna alienda nyumbani ambapo ni Bungoma kwao, na tuliona ya kwamba kulikuwa mkutano mkubwa sana ambao hujaweza kuhudhuriwa ama hujaweza kufanyika kwa masiku nyingi zaidi hapa nchini. Then why that there is a difference between William Ruto and Edwin Sifuna? Because ukiangalia mikutano za Edwin Sifuna kwa hakika utaweza kukubaliana nami ya kwamba anapata high percentage of people than even president of Kenya. And something that I want to talk about sensitive is that Edwin Sifuna is just naweza sema ya kwamba bado ni mtu ambaye hajawahi wania hicho kiti cha urais. Yes, William Ruto anakuanga na slogan fulani ambayo anasema ya kwamba hajawahi fail tangia aanze kuwania viti, hajawahi anguka. Then utaone ya kwamba hivi majuzi kuna siku alisema ya kwamba Edwin Sifuna alianguka kiti cha Bungoma na ndiposa akarudi kuwania kule Nairobi, ndiposa akapata kiti chake cha useneta. Then wanasema if kwao nyumbani alianguka, je, president ataweza kupata kweli? And yet tunajua ya kwamba this is the first time of Edwin Sifuna to vie as a presidential candidate. But I want to tell you that Ukiangalia utaona ya kwamba high percentage of people wamedecide kuchagua Edwin Watenya Sifuna kugo with, kwa sababu utaona ya kwamba hata Eldoret kuna asilimia kubwa sana ya watu ambao wanasema kwamba watasupport Edwin Sifuna ama watafata mwelekeo wa Edwin Sifuna. So guys, the way unaangalia Eldoret mambo yamekuwa vipi na umeona jinsi mambo yalivyo. So thank you for watching me. May God bless you so much, but remember to sub.